Kama ungekuwa mshauri mkuu wa jamii ya Abagusi, ungewashauri namna gani kwamba Maraga asimame au Matiang'i asimame au wasimame wote tu alafu Wakenya waamue?
Anayejitokeza mapema yuko kwenye mstari wa mbele. David Maraga amejitokeza mapema. Matiang'i tumekuwa tunasikia ni tetesi, hatujamsikia yeye mwenyewe akitoka.
Naam.
Maraga ametoka, tumemwona kwenye makongamano mbalimbali Nairobi akizungumzia masuala ya uongozi na siasa.
Ndio.
Amebuni kikosi ambacho kinazunguka kote nchini sasa hivi, kinakusanya maoni kuhusiana na azma yake.
Okay.
Matiang'i hatumuoni, tunasikia tu kutoka chama cha Jubilee kwamba we have a candidate called Matiang'i.
Okay.
Na unajua siasa za Kenya ni maandalizi.
Eh.
Siasa za Kenya ni maandalizi. Ukisema uje miezi 3 kabla ya uchaguzi mkuu, unawadanganya wa Kenya. Kwa hivyo mimi ningewapatia ushauri, ningesema fanyeni kazi na yule ambaye yuko tayari, yule ambaye ameonyesha nia na tayari yuko kwenye ground.
Na wale wanaosema kwamba Maraga ni, nimesikia kuna mmoja amesema ni project.
Ni project, kuna madai
Unajua watu wawili sijawaelewa. Maraga sijamuelewa vizuri na vile vile pia Matiang'i sijamuelewa vizuri. Sijajua ajenda zao ni gani. Na ni swala amelizungumziwa kuhusiana na project, eh?
Yes.
Because if you want to be the president, if you're vying for the presidency in this country, you cannot do it alone.
Yes. Yes. True.
Presidency huwezi kuwa tuko tu peke yako.
peke yako.
Ushaona, presidency it is a team.
Ni kweli. Kweli.
Lazima ukuwe na team kote nchini Kenya.
Kweli.
Ushaona, there's no way utasema kwamba sasa now you are vying uko tu Kisii peke yake.
Kweli.
Ushaona, nianze kuona pia, unajua okay, Maraga ni ukweli, according to me Maraga ni candidate mzuri. Na mimi ni candidate mzuri kulingana na uchapakazi wake ule ambao aliwafanya wakati akiwa katika idara ya mahakama. Ushaona, amesifiwa, ana sifa zake kulingana na portfolio yake. Lakini vile vile pia katika urais bado sijamuelewa vizuri. Hajani convince.
Kweli.
Ushaona, he needs to convince me more kwamba ni ukweli yuko serious, anataka hii kiti.
Asimame kwenye magari, azungumze na kama tunavyoona wanasiasa wengine kama
Ushaona?
Naam.
rais anavyofanya, Riggy G, wanakwenda kwenye umati mkubwa.
Labda naweza kusema labda ni mapema. Unaona hata Matiang'i hajaongea. Unaelewa eh? Labda Matiang'i alipo sasa hivi anafanya kitu kinaitwa networking ya viongozi. Labda ye mwenyewe hajatokelezea, labda anatafuta huo uungwaji mkono, anajaribu kuongea na viongozi wenzake labda.
Lakini anachelewa.
Naye kwa upande mwingine pia Maraga ametangaza tu wiki gani? Ni wiki jana?
Takriban mwezi mmoja sasa, lakini
Yes.
No, kusema anataka urais.
wiki jana ndiye aliweka wazi kwamba vijana wamemshinikiza.
Yes. Ni wiki jana aliweka wazi kwamba sasa nataka urais. Nataka kwenda katika debe na natuma timu yangu. Tayari ametuma timu yake mashinani. Labda ni mapema, labda hajafika ule wakati wa kupanda sasa juu ya gari. Sasa ndio unajua lazima kwanza kabisa usimame kidete, uzunguke nchi ya Kenya ndio watu waone uko serious, ndio viongozi wengine pia wakuunge mkono, mutengeneze muungano. Lakini ukinyamaza nani atajiunga na wewe? Kwa hivyo lazima kwanza utokelezee, upige siasa, uonekane uko serious. Nafikiri Maraga ameanza.
Ameanza nafikiri ukimlinganisha Maraga na Matiang'i, mimi nitasema Maraga is on the right foot.
Maraga kama anataka, kama ni ukweli anataka.
Ameanza vyema.
Naam.
Maanake ukimsikia Maraga semi zake, ajenda yake sana sana, target yake ni Gen Z, ni youth.
Ndio.
Ushaona? Maanake hata yeye mwenyewe anasema kwamba wao wenyewe wanamshindikiza kwamba simama urais.
Ndio.
So kama ukweli Mheshimiwa Maraga anataka urais hapa nchini Kenya, basi ni lazima aanze kutembea kirahisi rahisi. Ushaona? Ni lazima pia tuanze kumuona kwamba ni ukweli anataka urais.
Ajioneshe.
Ushaona? Aanze kutafuta, aanze kutafuta, aanze kutafuta pia, aanze kutafuta pia marafiki. Huwezi kuwa rais peke yake Kisii. Lazima ukuwe na marafiki Nairobi, ukuwe na marafiki Nyanza, ukuwe na marafiki Western, ukuwe na marafiki Mombasa, ukuwe na marafiki Ukambani na kadhalika.
Nafikiri anavyosema Lusweti, na nakubaliana nawe Mwashumbe kabisa, nakubaliana nawe 100%.
Ndio.
Lakini naamini kwamba mahali alipo Maraga lazima anatafuta kwamba atie watu imani kwanza. Unanielewa eh?
Foundation ile.
Foundation yake, yani msingi wake uko wapi? Unajua kama mtu kama Gachagua alitafuta msingi pale katika mlima wa Kenya. So alipoupata ule msingi utalazimika tu kufanya kazi naye. So lazima atafute msingi ndio aaminike, ndio akiambia mtu jamani, Kalonzo nataka utembee nami, Kalonzo anasema kweli nimekuona wewe uko serious, nitatembea nawe.
What are you bringing on the table?
Kwa sasa bado hajafikia hiyo level ya kuambia mtu ati njoo sasa wewe hatujakuona, hatujui kama uko serious.
We don't know if you will drop out. You haven't even done so much.
For presidency time bad. For presidency time bad.
Hiyo nao ni ukweli.
Wewe kama unataka urais uko tu na miaka 2.
Kabisa, kabisa.
Ushaona? Na it is not easy campaigning for presidency. It is not easy kucampaign katika kiti cha urais.
Lakini
Na Matiang'i naye amenyamaza.
Matiang'i naye amenyamaza, ushaona?
Hajaanza kutokelezea.
nafikiri kibarua
Sio rahisi kucampaign kidogo, sio rahisi kucampaign katika kiti cha urais, my friend. Kupiga tu county moja tu peke yake, it's not easy.
It's not easy.
Finishing the whole county. Na yuko na 2 years peke yake. Alafu the two of them pia they should sit together waamue ni nani ambayo watasimamisha katika Kisii, because according to me right now pia they are confusing the Kisii community.
Waamue. Na ndio
Mimi naona hiyo mambo ya Kisii waachane nayo kabisa.
Ushaona?
Wakisii na watu wa Bogusi na nawapenda sana. Waachane na hiyo, ni Matiang'i ama ni Maraga, waachane nayo. Tunamtafuta rais wa nchi ya Kenya. Kama Matiang'i yuko sawa, mwache asimame. Kama Maraga yuko sawa, mwache asimame jamani.
Lakini katika siasa za Kenya pia huwezi ukapuuza jamii yako. Lazima uwe na
Ndio nasema hivi.
Lazima upate support.
backing, lazima uwe na backing ya jamii yako. Kwa hivyo
Wasiseme ati sasa watatuondolea Matiang'i eti kwa sababu Maraga ni mzuri zaidi. Na kuna watu wa Kenya ambao walimpenda Matiang'i zaidi labda. Wasiseme, watupatie options zote katika debe. Wachana na Maraga asimame, wachana na Matiang'i, au ni watoto wenu, wasupport wote. Wale ambao watapata kura zaidi sawa, wale watakaoungwa mkono zaidi sawa, lakini msiseme ati sasa mtatunyima.
Itasambaratisha, itakuwa kama jamii ya Mulembe. Jamii yangu ya Mulembe mara nyingi imekuwa na viongozi wengi ambao wote wanataka kuwania.
You know, wanahitaji your vote block.
Kwa hivyo kura zinagawanyika.
Wanahitaji your vote block. Wanahitaji your block. Na for them to get a block, they need one person ambao watakimbia na yeye.
Wanahitaji block. One person. Na mmoja amejitokeza waziwazi, yuko mbele.
Ushaona?
Kwa hivyo jamii inafaa imuunge yule ambaye amejitokeza. Huyu wa baadaye tutasikiliza kauli zake baadaye. Maoni yangu.
Haya.